Ndugu wanahabari, ningependa kutoa taarifa ya tukio la mwanaume mmoja kumjeruhi mke wake na mtoto na kusababisha kifo cha mke wake. Tukio hili limetokea mnamo tarehe 22 mwezi wa pili 2023 majira saa 5:45 usiku huko maeneo ya kijiji cha Mero, kata ya Kirua Vunjo Mashariki, tarafa Vunjo Mashariki, wilaya Moshi Vijijini na mkoa wa Kilimanjaro. Mwanamke aliyejulikana kwa jina la Fausta Raymond Tesha, huyu ana miaka 26, mkulima mkazi wa Mero, alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kifuani, mbavuni na tumboni na mume wake aitwaye Agustine John Mateme, mkazi wa Kirua Vunjo, akiwa amelala nyumbani kwake na kusababisha kifo chake. Aidha, mtuhumiwa huyo baada ya kufanya mnyama huo kwa mke wake alimjeruhi mchango wa marehemu aitwaye Rodrigo John Mangaya mwenye umri wa wiki 2 kwa kumkata na kitu chenye ncha kali tumboni na kusababisha jeraha lililopelekea utumbo kutoka nje. Mtoto huyu amelazwa hospitali ya rufaa KCMC Moshi kwa matibabu, hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa huyo alitoweka na kwenda kusikojulikana. Msako mkali unaendelea ili akamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi. Mwili wa marehemu umehifadhiwa kituo cha afya cha Mtakatifu Monica Kirua Vunjo kusubiri uchunguzi wa kidaktari. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wananchi wa maeneo mengine kuacha kutenda matukio ya ukatili dhidi ya familia zao, kwani matukio haya yanapelekea makosa ya mauaji na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Ni vyema mgogoro wa familia unapotokea kukaa na kutatua suluhu ili kuepusha madhara na makosa ya jinai. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunalo dawati linaloshughulikia migogoro ya kifamilia au jinsia. Inapotokea matukio kama haya, ni vizuri kuripoti, na pia tuna wakaguzi wa kata katika maeneo hayo. Ni vizuri kutoa taarifa, mgogoro ukashughulikiwa kuliko kuchukua maamuzi hayo ambayo yamemkatili maisha ya huyu binti mdogo wa miaka 26. Na jeshi la polisi halitamvumilia mtu yote mwenye kutenda matukio, tutamsaka popote alipo, na tumefanikiwa kupata picha yake, tutaitangaza ili kuonesha popote atakapomuona, toeni taarifa kwa jeshi la polisi, akamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.